Kajibwa ichonyemibwa balakelwa wichogombelecha ikondo na biswaswa ewichololamya wangena wangena yobe wangena yobe.
Napiga merci beaucoup na zaidi.
Ndio. Hadi Kifaransa unakiweza. Maana nimesikia hapo unasema merci beaucoup.
Siwe. Pesa, hata pesa nitashukuru. Maana kweli kunipatia pesa ndio nitakamata akili zimwana zitupa kwenye madawa na zingine natupa kwa njia zingine.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV Online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Beni DJ. Nyuma ya kamera yupo Director M. Ikiwa ndo mara yako kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata maunyama yetu. Leo tupo mbele zako kuhusiana na huyu mzee ambao unamuona hapa. Mara nyingi huwa anafanya vizuri katika nyimbo za Injili, aidha anaimba kwaya katika kanisa la Methodist. Anasema anaimba katika kanisa la Methodist Libre. Sasa siku moja tulifanya naye kipindi kuhusiana na matatizo ambayo yanamkuta, maana anaishi yeye na mjukuu wake. Kwa hiyo kufuatana na hali kama hiyo imempelekea yeye kuwa anaugua, kwa sababu kuna kazi zingine ambazo hawezi kuzifanya. Hadi kufikia sasa hivi kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kwa yoyote ule atakayemsikiliza basi aweze kumsaidia, maana pale unapomsaidia yeye kuwa nguvu ndo utamuona akiwa anafanya nini, anaimba kwaya kama kawaida yake. Sasa tungependa kumsogezea maiki ili kuweza kujua mengi zaidi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Naendeleaje na hali?
Mimi niko mgonjwa kabisa.
Pole sana.
Niko mgonjwa, nasikia homa kali sana.
Kwa sasa hivi unatumia dawa gani?
Kwa sasa hivi natumia dawa za alu na mapara, lakini hata sisikie mwai kabisa. Sisikia afadhali hata.
Hazijakusaidia. Hazijakusaidia chochote.
Hakuna yanisaidia wala. Ngali hivi sasa hivi tu.
Hivi kwa upande mwingine hapa kwa haraka haraka kanisa ishakuja kuangalia
Bado hawajaja.
au hujaambia taarifa?
Shawajulisha hapana.
Maana najua wewe ni mwanakwaya
Naugulia hapa hapa nyumbani.
unaugulia hapa nyumbani. Na hivi kwa upande mwingine sasa tunaweza tukauliza wenyewe wanakwaya huwa wanafika hapa kuja kuona?
Wanakuja kuniona tu. Kwa kuniona wanakuja wananitazama kwa hali ya magonjwa.
Tulifanya kipindi tukawa tumesema kwamba tutakuja kukuona ni kufuatana na hali ambayo unaishi nayo hapa. Hivi mjukuu wako kwa nini huwa hashindi hapa?
Mjukuu wangu yuko anaenda anajisaidia kushawishisha bumwa bubutu bwa mtu budogo budogo hivyo.
Ndo anajisaidia. Kwa ndo mnapata 200 300. Sasa kwa yule ambaye labda anakuangalia kwa muda huu, unaweza ukaomba nini ili waweze kukusaidia?
Wanaweza nisaidia kama vile walivyo, wanaweza ona tu wenyewe. Wanaweza jamulia, wanaweza nipa kitu, nitapokea.
Wakikununulia chochote utapokea?
Yote nitapokea tu.
Hata dawa.
Ile sawa tu.
Bana, huyu bibi bana anaumwa na siku zote huwa anafanya vizuri katika kwaya yake, unaona eh? Sasa ningependa uweze kuwaambia chochote ambacho unajisikia kwanza kwenye mwili wako, labda wanaweza wakajua kwamba watakusaidia njia gani.
Ndiye anaweza nisaidia yoyote tu. Wenyewe watakaoamua wenyewe. Nitapokea tu.
Utapokea tu,
Mimi sitawaamulia.
utawamulia.
Nitawaamulia. Chochote watakanisaidia tu nitapokea tu.
Hivi ulisemaga wewe kabila gani?
Mimi niko Mbungwe wa Nundu.
Mbungu wa Nunu. Kuna mama mmoja hivi alikufahamu ambaye yupo Marekani, anaitwa Makyambe.
Maisha mjuu.
Unamjua? Huyo mama alisema kwamba yeye atapiga simu na ataleta simu yake ili uweze kuongea naye. Utamfahamu?
Nitamfahamu.
Sawa sawa, asante sana.
Nitamfahamu mimi.
Utamfahamu.
Akiongea na mimi nitamfahamu kabisa.
Maana alisemaga sijui wewe ni shangazi yake, sijui nani yake.
Ndio hivyo. Anasema kweli.
Pale unapotaja milima ya kwenu ndo unafahamika zaidi. E bana, Makyambe, hii hapa ni salamu yako. Amesema kwamba atapokea simu yako na ataongea na wewe na mtafahamiana. Ila hapa nimekuja na kazawadi ambako kuna tumejichanga changa hapo tukasema kwamba tuje tukuangalie kufuatana na magonjwa ambayo yanakusumbua. Ningependa uweze kukapokea bibi. Kuna mchele huu hapa,
Shukuru.
kuna sukari hapa,
Nashukuru.
na mchele mwingine huu hapa.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tulisema kwamba hatuwezi tukaja tukazunguka hapa kwako bila kukuletea chochote, maana najua unahangaika. Basi zawadi yetu ndio hiyo hapo.
Nashukuru. Nimeshukuru.
Ndiyo, ndiyo.
Mwenyezi Mungu awajalie mema.
Ndiyo, ndiyo.
Awaongezee siku hapa duniani.
Ndiyo, ndiyo.
Na vingine ipo utakaponisaidia ni Mungu tu ndio atajua.
Weka tu humu ili sawa, weka humu ili mfuko huku.
Sitawajalia, sitawaamulia mimi mwenyewe, na vingine mtakaniongezea ni hivyo hivyo nitapokea.
Ndiyo, ndiyo.
Tia jina la Yesu.
Ndiyo, ndiyo. Hivi nyimbo gani ambayo unaikumbuka kwenye kwaya hivi?
Jina la Yesu. Nyimbo ni nyingi lakini sina uwezo wowote. Nasikia sasa hivi sana tena sana.
Ndiyo.
Nyimbo ni nyingi tena.
Asante sana. Na nimefurahi sana kwa kupokea zawadi yetu ambayo tumejichanga changa huko na tukawa tumeileta.
Nashukuru.
Ndiyo.
Napiga merci beaucoup tena zaidi.
Ndiyo. Hadi Kifaransa unakiweza. Maana nimesikia hapo unasema merci beaucoup.
Siwe. Napokea nashukuru. Asante.
Ndo asante. Maana sisi hatukusoma, kwa hiyo unaposema merci beaucoup, yani hapo unatuchanganya bibi.
Nashukuru ya sana tena sana.
Sawa, ningependa uweze kutuombea basi hata kidogo.
Taombea Mwenyezi Baba yetu wa zamani. Tizama vijana hawa wananifikia hapa na wanaleta zawadi, hawakuja mikono mitupu, wanaleta zawadi. Uwabariki katika maisha yao yote, mahali wanapotafutia, uwabariki njia zao zote, na kilicho muhimu Baba, uzidi kabisa kuwaziririsha siku, waishi siku hapa duniani wangali. Na hii matendo wanaonitendea washishie kwangu tu, na wengine watendewe hivyo. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Amen. Asante sana. Bibi ametuombea kufuatana na kile ambacho tumemletea. Basi ikiwa umeguswa na hili, uweze kumsaidia kwa chochote kile, atashukuru. Hata kwa dawa pamoja na chakula atashukuru. Si ndio hivyo bibi?
Hata pesa nitashukuru. Maana kweli kunipatia pesa ndio nitakamata akili zimwana zitupa kwenye madawa na zingine natupa kwa njia zingine. Kama vile chakula.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni hapo.
Asante sana. Naomba basi tuweze kusema hivi, asante sana bibi kwa kupokea zawadi yetu.
Asante, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Sijue niseme nini sasa. Ni Mungu ndio ataweza kuwalipa.
Ndiyo, ndiyo.
Maanake Mungu, Mwenyezi Mungu ndio tajiri wa vyote. Hata kupata wokovu ni ingine utajiri.
Ndiyo. Mimi ningekuwa na bibi naishi naye kama hivi, yaani unajua ningekuwa na furaha sana, yaani ningekuwa na furaha ambayo imepitiliza. Maana ukiwa na mzee anakuwa anakufundisha mambo mengi. Unaona, katika ujana wake alikuwa ni mtu ambaye anafurahisha. Unaona? Sasa unajua kale kuna kadensi kake hivi anafanya vizuri, yani kwenye wimbo wote ambao atakaopewa yeye anafanyaga vizuri kabisa kama binti yani.
Hivi kuna jina ambao wanakuitaga ya utani kanisani, wanakuitaga nani?
Martha Mwajuma.
Marda Majuma.
Na lingine Kongwe.
Hapo hilo jina ndo nimelikumbuka.
Lingine jina ndio wananiita Kongwe kanisani yani.
Kongwe, bibi Kongwe. Na hadi mtaani hapa wanakuita bibi Kongwe. Unaitika?
Naitika.
Asante sana bibi Kongwe, tupo naye hapa live. E bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani aka Juma Dani, tukiongozana nyuma ya kamera hapo yupo director M kama M. Bibi tumekutana naye na amesema kwamba muweze kumsaidia. Ulikuwa unatusikiliza mwanzo hadi hapa tulipofikia, tuseme chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.